Mtoto mpya hili tumelichukua juzi baada ya kumfunga Azam FC wakiwa bingwa wa kombe la CRDB. Tafsiri yake ni kwamba wewe ni bingwa wa Tanzania bara in jumla, Kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Kombe hili limeshirikisha timu 97 kuanzia ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, ligi ya mkoa, ligi daraja la kwanza, ligi kuu, zote ziko humu. Na timu zote hizo 97 sisi ndiyo kinara wao, sisi ndiyo top man, sisi ndiyo bora kuliko timu zote 97 za Tanzania bara. Tumezifunga timu zote hizo, tumechukua bingwa. Na finali, remind you, tumecheza na timu mbili. Kuna timu ambayo tumecheza nao pale visiwani Zanzibar, Pemba, na kuna timu nyingine ambayo ilikuwa ikishirikiana na huyu ambaye tumemfunga ili kutufunga sisi.
Yaani walifanya featuring au collaboration.
Featuring ya Mandojo na Domokaya.
Domoka.
Ni akina nani hao?
Walitangaza, usinichume ubaya. Walitangaza wenyewe kwamba tutawasaidia kimwili na kiroho Azam waweze kuchukua ubingwa. Bahati mbaya akakutana na moto wa gesi wa mnyama Simba Sports Club, tukampasua pale Pemba. Kwa hili ni kombe ambalo tumechukua Unguja, ili tumechukua Pemba. Kwa hiyo ile Zanzibar yote tumeichakaza vibaya mno. Kwa sasa hivi huna pa kukimbilia. Ukisema Simba nampeleka Unguja, Unguja tunakupasua. Na ndio maana inalindwa mno. Thamani yake hili kombe kwa mujibu wa CRDB wenyewe linagharimu fedha nyingi sana. Hawajakuwa tayari kutaja thamani yake ili kuepuka kutuongezea maadui. Lakini ni kombe ambalo lina gold. Hii ball yote ni gold, na hii sehemu nyeupe nyeupe mnayoona humu ni mchanganyiko wa Tanzanite na diamond. Sio platinum. Nazungumzia madini ambayo yamegubika ili taji. Kwa ni kombe lenye thamani kubwa kweli kweli. Ningeweza kuwatajia gharama zake, lakini wenyewe CRDB hawataki.
Lakini wewe unajua.
Najua ime contain hela nyingi sana.
Na ile jingine Thamani ya hiyo na ile nyingine ambayo mmelikosa msimu huu.
Sasa kitu ambacho nimekikosa siwezi kukijua. Na nakizungumzia kile ambacho ninakijua. Kwa hiyo ninalijua sababu nimeishi nalo vizuri kwa wema.
Kwa msimu huu kwa makombe nyinyi ndio mme.
Ya, kwa msimu huu na in fact tulikuwa tu na kombe jingine hapa. Yes. Kama sio ugaigai wa watu kukataa goli ya Selemani Mwalimu, lile kombe jingine lingekuwa liko hapa. Yes, sababu goli limefungwa, a very clear goal, kila mmoja ameona, na kamati sasa 72 ikaja ikathibitisha kwamba lile goli ni halali. Alafu kuna mtu tu akajisikia tu kukataa lile goli. Kwa lile goli kama lingehesabika, maana yake hapa ninapozungumza na nyinyi kungekuwa kuna makombe matatu.
Treble.
Alafu uwanja ni ule ule ambao mlichukulia.
Uwanja ni ule ule, Lakini tunasema tumelikosa, tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja.
Salipo kuna nini TFF wala bodi ya ligi hazisimamii.
Kwenye nini? Yule Tatu Malogo pale aliletwa na nani? Mohamed Mkono line 1 aliletwa na nani? Kwa hiyo msimu huu tuna mataji hayo? Tuna mataji manne. Kombe la Muungano, kombe la CRDB, kombe la wanawake, ligi kuu ya wanawake, na kombe la mashabiki wa Simba ambao tuliwafunga mashabiki wa Yanga.
Kwa rekodi zikawe sawa.
Mataji hayo Mataji hayo Mataji manne.
Manne. Manne.
Yatakuja, yatakuja. Sherehe bado zinaendelea.
Sherehe zinaendelea kombe.
Sherehe bado zinaendelea. Kwa hiyo mtaenjoy. Sherehe bado zinaendelea. Kuna swali?
Hapana, tumelizika tu.
Mmefurahia?
Ni suti tu tunatoka tunaulizia imetoka nchi gani?
Jumba baba.
Jumba baba kutoka chini mpaka huko juu kidogo.
Tukufanyie leo drip check.
Drip check kidogo kutoka hapo chini. Hapa ngapi?
Hapo chini inaenda shilingi ngapi?
Tuanzie chini.
Kwenye mavazi msiniulize nisije nikadanganya kama wale watu wa Bongo Movie wale.
Ukadanganya kwamba huna uhakika.
Waongo waongo wale mtu anavaa milioni 2, milioni ngapi?
Sasa wewe kuna shilingi ngapi makadirio?
Hii suti bana nimeshona kwa mshikaji wangu fundi Christopher.
Yuko
Tabata.
Yuko Tabata.
Tabata.
Barakuda fundi Christopher. 250,000 tu.
Umenyoka sana sema.
Siogope.
Usiogope.
Kitambaa kikali, mshono mkali na nini, 250,000 tu Christopher basi.
Kiatu. Kiatu.
Kiatu sikumbuki, muda mrefu umepita kidogo.
Kwa kama 300 vile.
Ili shati 35,000.
Mjusi?
Mjusi nipewa na shemeji yangu. Nimekuja hapa Arusha bana, kumbe nimesahau tai. Nikampigia simu shemeji yangu, bwana Msuya. Msuya, nimesahau tai, hebu nifanyie maarifa hapo. Unajua la dada kiozesha. Shemeji yangu akanifanyia maarifa, nikaja tai maridadi hapa, sijui shilingi ngapi. Kwa hiyo imekaa hapa
Umenyoka sana. Tulitegemea useme milioni 2 3.
tai ya shemeji. Zambi nyingine sasa uongo uongo epuka.
Zambi za jumla jumla utaki.
Mvaa.
Haya wanasemaje kapumzika.
Semaje?
Haina neno.
Hivi kuna nini hapa? Watu wanasema mara jezi, mara hiki, mara hiki, yani story ni nyingi, hatuelewi.
Watu waelewe tumefuata nini Arusha, si ndio?
Kila mtu anasema kilichokuwa. Tushakuzoea mtu wa Dar es Salaam lakini uko Arusha sasa.
Hapa hazijavuja msanii taarifa.
Bango linajieleza, the pride returns home.
Come home.
Yaani fahari imerejea nyumbani.
Imerejea nyumbani.
Sasa fahari ni nani na nyumbani ni wapi?
Ndio. Ni wapi?
Ndio tuvute subira kidogo, saa 8 sio mbali, tutakuja kueleza nini maana ya the pride return home. Lakini pale kuna Ngorongoro destination. Ngorongoro sijui mnaijua? Mnaijua kwa kuenda, kwa kusoma, au mlikuwa mnaimba ule wimbo mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, oh Tanzania oye.
Kwa kusoma. Wengine kwa kusoma. Mnyama Ngorongoro Manyara. Kwa vizuri sana.
Kondo mkaijua Ngorongoro hapo?
Ndio tukajua pale.
Kwenye nyimbo hatujawahi.
Hamjawahi kuiona Ngorongoro, Hamuijui Ngorongoro, hamjui historia ya Ngorongoro, hamjui imepatikana vipi Ngorongoro.
Hatujawahi. Tunasubiri trip ya Simba. Tunakwama sana.
Tunajivunjia.
Tunajivunjia.
Nyinyi hamna tofauti na wafu. Hamjui Ngorongoro. Kwa hiyo mliimbishwa shule ya msingi darasa la pili, mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, lakini hamzijui.
Tunaisoma. Na tukaandika. Eti Manyara
Ndio.
Mikumi mnapita mkiwa mnaenda Uyole.
Nenda Iringa.
Ngorongoro ndo mwijui kabisa.
Kabisa. Huko sijawahi kufika kabisa.
Ndugu zanguni, mna bahati mbaya sana. Mliimbishwa kitu hamkijui, lakini msiwe na wasiwasi sasa. Safari hii kila mtu ataifahamu na ataijua Ngorongoro, na sio kwa kuimba wimbo wa darasa la pili.
Kwa kufika.
Utaifahamu Ngorongoro kwa kuiona kwa macho, na utakanyaga ardhi ya Ngorongoro,
Acha bwana. Acha bwana.
Ewa.
utaingia shimoni Ngorongoro, utaiona Ngorongoro na utashuhudia vivutio vilivyopo Ngorongoro.
Ngorongoro.
Wewe unajua kama fuvu la mwanadamu wa kwanza linapatikana Ngorongoro, Olduvai Gorge.
Na kwa
Tumelisoma.
Unajua?
kusoma, kwa kusoma.
Sasa mmesoma tu na anayekusomesha ni mwenyewe hajafika vile vile. Unaona shida ya elimu ya Tanzania hapo eh? Na yeye mwalimu naye kasomeshwa tu. Ngorongoro hajawahi kulienda kuona fuvu la nini. Nyayo ya binadamu wa kwanza inapatikana Ngorongoro hapo.
You understand?
Hamjui hivyo vitu nini? Hamjui hivyo vitu. Sasa safari hii mtakwenda kuviona. Mtakwenda kuona mchanga unaohama, a moving sand. Kila siku mchanga unahama. Sio umeelewa? Yaani ukikaa juu huo mchanga, baada ya miaka fulani hivi unajikuta huko Marekani.
Hapo kidogo umeongeza hapo sana.
Sema unachelewa. Utachelewa kwa sababu unahama kila. Umeona bana? Kwa hiyo mtaenda kuona, utaenda kumuona faru mweupe. Faru mweupe unajua? Sasa kuna faru mweupe na faru mweusi wanakaa pamoja.
Namsikia.
Utaenda kuona simba original. Nyinyi si mmeshazoea kuniona mimi simba mtu. Sasa safari hii mtaenda kuona simba wanyama wenyewe kabisa.
Mwenyewe kabisa.
Ndugu zangu, mtaenjoy. Kwa hiyo tuwe na subira.
Sawa.
Tutakuja kueleza kwa nini simba yuko hapa Arusha na mipango mingine yote. Mtafurahia kwa kweli, mtakwenda kuiona Ngorongoro. Ngorongoro ni shimo, nyote mjui. Chukueni elimu, Ngorongoro ni shimo ambalo hili shimo kitaalamu linaitwa caldera. Geography hiyo sasa. Natumia elimu yangu bure. Caldera. Caldera ni shimo ambalo huwa linabaki baada ya mlipuko wa volcano. Huko chini kwenye ardhi huko. Chini hii ardhi ina layer 7 kwenda chini hapo. Chini kabisa kule Kuna kitu kinaitwa magma, kuna uji unafokota kule wa moto vibaya mno. Na chini ya hiyo magma juu hapa kuna vitu vinaitwa plates. Hizi plates ziko saba. Shida yenu nahisi kama inawapiga kamba. Kwa mnaangalia kwa machara.
Tunaelewa. Tunakuelewa. Tunaelewa.
Juu hapa kuna kitu kinaitwa plates. Umeelewa eh?
Sawa.
Ziko saba ambazo zimegawanya mabara saba ya dunia.
Ya dunia.
Sasa hizi plates, kuna wakati pressure ikiwa kubwa, zile plates zina move, zinasogea. Zikimove unatengeneza tetemeko la ardhi, earthquakes hiyo.
Earthquake.
Si. Tuko pamoja eh?
We are together.
Na rekodi vizuri eh?
Tunarekodi vizuri eh.
Natokea earthquakes. Ndio huo mtetemeko. Inategemea sasa ile imemove kwa kiwango gani. Ikimove kwa kiwango kikubwa ndio earthquakes inakuwa kubwa na inaleta madhara makubwa. Kuna wakati mwingine inatingishika tu alafu inakafa. Ile plate ikisogea namna hii, ile magma ndio ina erupt, inakuja mpaka huku juu na inatokea. Sasa kuna mawili. Kuna ambayo inaacha shimo. Ikiacha shimo ndio inatengeneza crater ama caldera kitaalamu, caldera.
Caldera.
Au la, ile volcano huwa ina erupt na kutengeneza mlima ambayo inaitwa volcanic mountains kama mlima Kilimanjaro. Vitu vya kitaalamu hivyo.
Ya ndani kabisa.
Ah, wewe ni wa kawaida wewe.
Sio kupata.